5 ule mstari wa 17 hata ule mstari wa 19. Msizani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. Sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka hizi mbingu unazoziona zilizo juu yetu na nchi hii unayoikanyaga zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo, amri gani katika torati? Na kwa nini huku anazungumza torati halafu huko chini anazungumza amri? Amri ni nini? Amri ni lile katazo lililoandikwa katika torati. Katazo maana yake nini? Katazo maana yake ni kitu ambacho Mungu hakipendi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizo zilizo ndogo, zilizo ndogo kwenye nini? Kwenye torati, na kuwafundisha watu hivyo katika uvunjifu wa hiyo torati akawafundisha, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Bwana amezungumza vizuri, anazungumza mwanzo habari ya torati, alafu anakuja anazungumza habari ya amri moja katika hizo ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya kazi ambayo Kristo ameifanya kuitimiliza torati, Bwana Yesu asifiwe, utakuja kuiona mbele. Lakini kwa nini torati haikutenguliwa? Kwa nini Yesu hakuweza kuitengua torati, bali alikuja kuitimiliza? Labda ni nini maana ya kutimiliza? Kutimiliza ni kuwa katika hali ya kukamilisha, yaani ilikuwa haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa haijatimia, au kama ni vitu havijafikia idadi inayotakiwa. Mlikuwa mnahitaji vitu 100, lakini mna vitu 80. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuitimiliza katika 100 ni kuongeza 20. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuitimiliza sio kuivunja, bali kuifanya iwe imara na kamili. Kuitimiliza torati ni kuifanya iwe kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kuifanya kuwa kamili ni kuitoa pale ilipokuwa katika hali ya mapungufu na kuipeleka katika hali iliyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiendelea kusoma, kwa nini torati haikutenguliwa? Warumi 7:7, 12, 14 anazungumza pamoja na Wagalatia 3:12. Tuseme nini? Torati sio dhambi. Maana yake nini? Nauliza, torati ni dhambi? Ila maana torati haikuja kutenguliwa kwa sababu yenyewe sio dhambi. Sio dhambi torati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu torati ndiyo inakutambulisha kwamba hicho ni dhambi. Pasipo torati tusingetambua kwamba hii ni dhambi, kwa sababu kabla ya torati hakuna mtu aliyekuwa, na ndio maana Ibrahimu alioa dada yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si unajua hiyo?
Ndio.
Baba yake Tera alikuwa na wake wawili, yule mke wa pili au mama yake mdogo sijui, au Lakini katika wake mmoja kati ya babake akazaa mtoto wa kike anaitwa Sara. Ibrahimu akampenda akamtwaa, na kwao ilikuwa haki kwa sababu torati ilikuwa bado. Leo unaweza ukachukua hiyo mbingu hiyo. Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hiyo torati ilikuja kututambulisha na kujua kwamba hii ni dhambi. Kwa hiyo sio dhambi torati kwamba itambuliwe, na wala nisingejua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Ina maana torati inakupa taarifa, hichi Mungu hakipendi, hichi Mungu imekataza. Kwa hiyo sasa unataka itenguliwe ili weje tuwe huru, tuwe free. Kuna mahubiri nimeyasikia, lakini hapa sio sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukipita pita huko, lakini ukiyasikia haya utajua kwamba ni ya uongo. Warumi 7:12 anasema basi torati ni takatifu. Haijaja kutenguliwa torati kwa sababu torati ni takatifu, na ile amri iliyotolewa nayo ni takatifu. Unawezaje kukitengua kitu kitakatifu wakati utakatifu ndio asili ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hata katika torati inataka watu wawe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ndio inazungumza katika kipindi hiki cha torati, inasema wazi ya kwamba watakatifu walioko duniani ndio inaopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukitengua kitu kitakatifu ambacho asili yake ni ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo hawezi kuitengua, ni kwa sababu torati ni haki tena ni njema. Soma Warumi 7:12. Hawezi kuitengua torati. Warumi 7:14 anasema kwa maana twajua ya kwamba torati asili yake ni rohoni. Nini maana ya asili ya rohoni? Kwa maana asili ya torati ni Mungu mwenyewe. Mungu ni roho na ilitoka kwa Mungu. Pale kwenye mlima Sinai hawakusikia sauti ya Mungu. Au yanasomekaje maandiko yenu? Yalitoka kwenye kinywa cha nani? Asili ya torati ni Mungu, na Mungu ni roho, na yenyewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo torati ilikaa kinyume cha asili yake rohoni, kwa sababu wanadamu walikuwa katika mwili, na ndio maana anazungumza ya kwamba Warumi 7:14, kwa maana twajua kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi, kwa sababu yule wa mwilini.
Hallelujah.
Na ndio maana Yesu anasema cha mwilini ni mwilini na cha rohoni roho. Aliyezaliwa katika roho ni roho, na aliyezaliwa katika mwili ni mwili. Kwa maana nyingine, kuzaliwa kwa mtu wa rohoni kulisababisha Bwana kuitimiliza torati yake kwa kuiingiza rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Wagalatia 3:12, torati haikuja kwa imani, bali atendayo hayo ataishi katika hayo. Kwa nini haikuja kwa imani? Kwa sababu ilikaa kinyume cha asili yake katika mwili, na hivyo ilipaswa watu waenende hivyo hivyo, kwa sababu mtu wa rohoni ambaye ndiyo asili ya imani alikuwa hajazaliwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kusoma anasema maana torati yote, torati yote wapendwa, hii yote tunayosoma torati imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Torati yote anapozungumza ya kwamba sikuja kuitangua torati bali kuitimiliza, alafu anatueleza torati yote imetimilizwa kwa neno moja. Huko ndio kutimilizwa kwa torati. Bwana Yesu asifiwe. Ambako Yesu alikuleta ya kwamba ni hii: umpende jirani yako kama nafsi yako.
Jino, jicho kwa jicho. Ukiua na wewe unauliwa. Ukiua na mnyama wa mwenzako na wewe kwako atauliwa, au utalipa vile vile bila kupotea kwa senti hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaikuta Biblia inaweka mpaka biashara ya mtumwa. Mtu anauzwa kabisa kwa sababu ya madeni, anauzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akizini anapigwa mawe mpaka anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si unanielewa vizuri? Watu walikuwa wakikufuru, tulisoma mara ya mwisho, ukikufuru jina la Mungu unapigwa mawe mbele ya watu. Mashahidi waliosikia ukikufuru wanaweka mikono yako juu yao. Haleluya. Alafu baada ya hapo wakishaweka mikono wanaambiwa toa, unapigwa mawe mpaka unakufa. Torati alikuwa haina upendo. Torati yote imetimilika. Yesu aliposema ya kwamba sikuja kuitangua torati bali kuitimiliza, ya kwamba amekuja kuleta upendo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo umekamilika katika jambo hilo, ya kwamba usimtendee mwenzako jambo ambalo wewe mwenyewe usingependwa kutendewa. Na ndio maana anasema katika Mathayo 22 ile 36 hata ile 40, Mwalimu, katika Torati amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, na hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ndiyo ya kwanza. Na ya pili yafanana na hayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Lakini Torati haikuwa imekamilika katika kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo Yesu alichokuja ni kutangaza ukamilifu wa Torati. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kuitoa Torati kutoka kwenye mwanadamu wa asili katika mwili ilipokaa kinyume cha asili na kuingiza ndani, maana yake wametangaza upendo, kwa sababu usingeweza kutangaza upendo mwanzoni, kwa sababu watu hawa walikuwa hawana namna ya kuielewa Torati. Hivi unawezaje kusema upendo kwa mtu ambaye hawezi kupokea neno upendo? Upendo ni kitu cha mtu wa rohoni, si ndio? Unanielewa vizuri? Huyo ni mtu wa mwilini ambaye asipoona unamwambia usizini, ukizini uende mbinguni. Mbinguni, mbinguni, mbinguni gani? Hakuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sana umetangaza uzinzi. Kwa hiyo ukizini unapigwa mawe mpaka unakufa. Ina maana hapo tayari hakuna upendo. Amezini, piga mawe. Wengine wakiona watasema, oh, mimi bwana, yule mke wa mtu hapana, yule ni hapana, si hapana, hapana, hapana. Uliona juzi pale ndani amepigwa yule alizini, mimi sitaki. Lakini kwa sababu amezaliwa mtu wa rohoni, Torati imetolewa katika hali ya kimwili, Bwana Yesu asifiwe, imepelekwa pale rohoni, na Yesu amebeba gharama zote yeye mwenyewe pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka sasa anasema, sikilizeni, nimeongezea kitu kingine. Sasa hivi yoyote anayemtamani mwanamke, si ulisikia zamani wanakwambia usizini? Mimi nakwambia lingine, sasa hivi iko rohoni. Ukimwangalia tunakumtamani rohoni, kwa sababu Torati iko rohoni, umeshazini. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa nini nasema hivyo? Anasema neno la Mungu li jepesi Sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vita itaanza kupigana ndani mpaka itokee nje. Ni mawili tu, umeshindwa, umeshinda. Kushindwa kwako hakujatokea nje, kumetokea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema neno lolote alisemalo mwanadamu atatoa hesabu. Hutoi neno bure, umeshindwa huko ndani, vita vya ndani umeshindwa. Ndio maana unapenda kumuita mtoto wako mbwa. Na watoto wengine hivi kama mambwa. Haujasema kwa wewe mwenyewe, ni kwa sababu vita vya ndani vimekushinda. Yule aliyesema mtoto wako mbwa amekuwa mbwa na ataanza kuwa na tabia za mbwa. Na ndio maana tusiyatoe maneno, tutatoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata wana saikolojia, acha watoto wa Mungu, wana saikolojia waambia yale unayoyakiri sana kwenye kinywa ndio utakayoishi. Ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Kila siku asema mimi bwana siwezi, na mimi bwana mimi siwezi, hii bwana watu wengine. Yale unajitamkia wewe, kwa sababu ni vita vilivyopambana kwenye ndani ya moyo wako, ndani ya mawazo yako, ukashindwa, na hivyo ukaanza kujitambulisha. Ukianza kujitamkia wewe ni mshindi, wewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile hali ya ushindi na kuweza itatembea na wewe, kwa sababu ni vita ambayo umeishinda ndani. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mnajitenga kwa maneno ya vinywa vyenu wenyewe. Hakuna neno linalotoka bure, kila neno lina hesabu yake kwenye ulimwengu wa roho. Na neno hilo lina madhara, haliendi bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea torati yote, maana yake ukamilika torati yote. Torati imeletwa kwa upendo. Hata Yesu kufa msalabani ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza katika eneo hili, kwa maana Yohana 3:16, jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 15:13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoupenda ulimwengu, Yesu alipoupenda ulimwengu, mchakato wa kuzaliwa mwanadamu mwenye asili ya rohoni ulianza kwa ajili ya upendo, kwa sababu itolewe torati kwa namna ilivyokaa kinyume ya asili, kwa sababu ilipokaa kinyume kwa asili ilitangaza jino kwa jino, ilitangaza mpende yule rafiki yako, mchukie adui yako. Ili itolewe kule, alitakiwa azaliwe mtu wa rohoni. Huyo mtu wa rohoni ataweza kuyapokea mambo ya rohoni. Huo ni mchakato wa upendo, ili yule sasa ile torati iletwe kwenye asili yake, na Yesu afe kwa ajili ya ulimwengu ili kuzibeba adhabu na dhambi. Bwana Yesu asifiwe, na uovu na majeraha yote ya bebe, ili sasa tuanze kutembea katika amri kubwa ninayoachia ni upendo.
Ay, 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 ay.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inazungumza hapa mbele, inasema hivi, amri mpya katika Yohana 13:34, amri hii haikuwepo kabla ya torati. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Anaendelea.
Ya kusema zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Ukamilifu ni nini? Ndio utimilifu wa Torati. Upendo ni ukamilifu. Hapakuwepo na upendo, kulikuwa hakuna ukamilifu. Upendo umekuja, ukamilifu umetokea. Ukamilifu ni nini? Kamili, isiyo na hitilafu. Bwana Yesu asifiwe. Isiyo na mapungufu wala kuwa na hali yoyote ya udhaifu. Kamili. Kwa hiyo Torati imekamilika kwenye upendo.
Amen.
Mtu anayekueleza mambo mengine hajaijua neno la Mungu na wanapotea kwa sababu haelewi maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ile waraka wa kwanza 4:8, yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa maana kama ungemjua Mungu, Mungu ni upendo. Moja kati ya vitu ambavyo mlokole unatakiwa uvitafute ni upendo. Ni moja kati ya ushirika wa tabia za uungu. Unapotafuta shirika tabia za uungu, sio kuhamisha milima tu, ni pamoja na kuwa na upendo. Hivi usipokuwa na upendo, huo mlima si utauhamisha hata kwa jirani yako, uende ukakae pale sebuleni. Bwana Yesu asifiwe. Hata karama hizi tumeambiwa jamani, kama unataka karama kwanza uwe na upendo, ama sivyo hujawasikia wale wapendwa wa mitume wakamwambia Yesu, shusha moto, kama Elia alishusha moto nabii. Hamjui ni roho gani mlionayo. Mimi sikuja kwa ajili ya hayo sasa hivi, mimi nimekuja kutangaza upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hakuwa na uwezo wa kushusha moto kama vile Elia alivyoshusha. Wewe unafikiri kwa nini Elisha aliomba moto ushuke wateketeze na wakateketeza? Hakuwa Mungu wa upendo wakati ule, alikuwa ni wajibu kwa jibu. Mmemtukana mtumishi wangu, moto utawateketeza. Namwambia mtumishi wangu pasi upasi nini, moto ukashuka. Mungu akaachia moto fya, ukawalamba wale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakutambulikana kama Mungu ni upendo. Sasa hivi Mungu ni upendo. Hata uombe moto ushuke juu ya mchungaji, haushuki. No. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila Bwana atamwambia hujui ni roho gani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninyi mnaofekafeka wachawi, ombeni waokoke kuanzia leo. Mungu hayuko hivyo. Ndio maana toka mmeanza kuwafeka mpaka leo wana vitambi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ndio kwanza anawapenda, anasema mpende adui yako. Tena yule anayekuudhi mpendwa, funga naomba muombee mema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia, toka umeanza kuombea watu mabaya mpaka leo Mungu hajakujibu. Kwa nini? Mungu atambulikane tena kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watoto wa Mungu. Waraka wa kwanza Yohana ile 4 sura mstari wa 20, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake, huyo ni mwongo. Huwezi kumchukia ndugu yako ukasema nampenda Mungu, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na katika eneo hili napenda niwapongeze kina mama. Kina mama ndani ya kanisa hili ni alama ya upendo. Wanatumika kwenye eneo ambalo ni la Mungu kabisa. Ni wepesi kukimbia kwenda kuona wagonjwa. Haleluya. Ni wepesi kukimbia wakisikia kuna mtu Mkristo yoyote amepatwa na jambo lolote, kauguliwa, unasikia wameenda. Ule ni upendo ya kwamba nilikuwa na umwa mkaenda kunitazama. Bwana Yesu asifiwe. Nalikuwa na njaa, jamani, nyinyi hamkuniacha mkaniletea na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kifungoni mkaja mkanitia moyo ya kwamba mtumishi wa Mungu miaka 5 alionayo mbele za Kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Iliyoliwa na mdumadu na ukanipa maneno ya kunivusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni tabia ya Mungu. Asiye na upendo hajamjua Mungu, na wala Mungu hajakaa ndani yake vizuri. Na ndio maana vitu hivi vinne ni muhimu sana kuonekana ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua kazi ya msalaba, kazi ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu lifundishwe pasipo kugoshiwa. Yaani usifanye mjadala ya kwamba tunaweza kufanya hichi, hapana, au waliandikiwa chana, ambie waliandikiwa wao kwa sababu injili ilitoka huko huko. Sasa ulitaka itoke wapi? Kifuru. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na baada ya hapo ni upendo. Hivi vitu vinne vinalijenga kanisa la Kristo vizuri. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Anasema Mathayo 5 ndio mstari wa 44, nitakwenda mpaka ule mstari wa 48. Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Ndivyo ilivyonenwa katika Torati, ya kwamba yule rafiki yako mpende, lakini adui yako, ndivyo Torati ilivyosema, adui yako usimpende, kwa sababu yule aliyekuharibu jicho lako, hapana, na wewe haribu jicho, huyo ni adui. Usionyeshe upendo kabisa. Akipatikana mwanamke mchawi, piga mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini anabadilisha, maana anaitimiliza Torati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nawaambia, wapendeni hao adui zenu, tena waombeeni wanaowaudhi, maana kwa namna hii mtapata kuwa wana wa Mungu yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana unavyofikiri, mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mnapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyii yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda mema gani zaidi? Hata watu wa mataifa je, hawafanyi hivyo kama hivyo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu. Mimi na wewe tumeambiwa namna hii ndio tutakuwa wakamilifu, kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tunakamilika kwenye upendo. Hata wewe mlokole unakamilika. Kama hauna upendo, wewe hujakamilika. Unene kwa lugha, nijaponena kwa lugha za wanadamu na malaika, hauna upendo, hujakamilika. Nijapotoa mali zangu kuwapa masikini kwa kujionyesha kwa watu, kama huna upendo, bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ndio unaomkamilisha mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa mkamilifu. Ukimpenda yule anayekupenda ni sawasawa na umelipa. Wamekuletea kwenye birthday zawadi, na wewe wakati wa birthday tena unapeleka zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unapeleka? Kwa sababu walinipelekea.